Walichokifanya Wanyakyusa kule Mbeya mimi sikutegemea. Tunataka PDD wife. Tunamtaka wewe PDD wife. Kwa Wanyakyusa, mbona ni watu wa kusali sana, imekuwaje? Sema tu ni sehemu mtu kaenda kajichanganya kwamba Zuchu unapanda kwenye stage afu unasema Mama Samia miaka 5 mingine. Unaita siasa kwenye mziki. Oa, na wasanii wengine mjifunze, mtaendelea kupigwa sana. Sasa hiyo ni Mbeya, hebu angalia Mbeya na makanisa yote hivi. Ujaenda Mwanza, ujaenda Arusha. Weka lete tu siasa. Mama Samia mitano mingine. Wewe ukienda kilichokupeleka nenda kakifaje? Acheni uchawa wasanii, acheni uchawa. Yaani PDD wife. Kwenye kila nyumba ya kupanga huwa kuna mtu huyo mmoja ambaye waga ni mchafu, yani in general, yani overall. Sasa mimi kwaga sijui sasa hapa nilipopanga, kumbe mchafu wa wapangaji ni mimi. Leo asubuhi nimeamka pap, sikutoka nje, nikawa nimekaa tu ndani, nikawa nasikilizia kikao kinavyoendelea sasa huko nje. Jamani, kuna watu ni wachafu kwenye hii nyumba, wanaingia chooni wanachafua kwao tu, hata wadeki kwao tu penyewe pachafu, yani pako hovyo hovyo. We mbona niliamka, yani mbona kiwa inanichoma kumoyo, inanichoma kumoyo. Hii na unataka kujua kwenu ulipopanga wewe ndo mchafu, basi fanya test niliyoifanya mimi leo, chelewa kuamka. Ukiona mtu anakuambia kwamba ex na andazi, nachagua andazi, yani huyu alikuwa na mtu anatembea na mtu wa ajabu. Sasa kama mwanaume yani ilikuwa ni wa ajabu, kama kwa ni mwanamke yani ana sura mbaya, yani hatuwezi kuwatambulisha kwa friend yani. Sio, hamna. Yani wewe ulikuwa unatembea na kituko hicho unakiogopa kukirudisha tena ili waone watu wako. Hata unajua kuna watu hata kumtambulisha ex wako kwamba yule alikuwa ni ex wangu ni ngumu, maana ni wa ajabu, ni mbaya kama kwa hamna. Mimi ex zangu nawajua, nilikuwa natembea na mwanamke vizuri vya Kichaga, kama sio Mchaga ni Mbulu. Kudadadeki, afu niambie eti kwamba ex wangu na andazi nichague andazi. Kuba wai. Max, naombeni mnirudie. Burna Boy alisalandiwa akazagamuliwa vizuri yani na mwamba Pididi. Sura yenyewe unaiona hiyo sura ya mikazo. Kuna huyu mwenzetu wa Simba la Simba Dangote, sura ya mama mama, na akatuambia kwamba yeye akusalandiwa. Kwa wake. The African Giant Burna Boy amesalandiwa ita Simba la Masimba Dangote hapa Tanzania. Anatuambia kwamba yeye hawakuposti vitu walivyofanya. Mwili wenyewe wa African Giant tunaona wa Burna Boy ni mkubwa, sura ngumu ile, yani imekaa ni kiume, yani kimikazo, yani mikazo ile amana kabisa. Mondi sasa sehemu zote mama mama anapepesuka pepesuka, afu eti akatoka hivi hivi. Mbona mkuposti sasa? Si mngeposti kama mlitoka salama. Mposti kweli kama mlitoka salama, mposti kwa hapo tulikuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. Ukiwa unasoma ndugu zake na baba sasa, wakati kipindi nasoma unakuja pale nyumbani. Ah, wewe unasoma, unasoma chuo. Soma bwana. Kazi zipo tu bwana. Kazi zipo, wewe ukimaliza kusoma uzuri babako yupo na anatufahamu kabisa. Si mmoja tu utapata kazi. Baada ya kumaliza chuo. Ah, wewe si ulikuwa una bomu wewe? Mimi mtoto wangu alikuwa anasoma chuo, amejiajiri, ana duka la simu bwana. Wewe waona? Wewe ulikuwa unakula raha. Sema sasa hivi nini? Serikali hamna ajira. Na Mama Samia anasema wa vijana mjiajiri. Kwa babake kenge wewe, soma, una connection sasa hivi yani. Hakuna connection. Kudadadeki. Hawazai, afu wanahangaika tu huku mtaani. Wakati Mwamposa yupo, Mioyo yenu migumu, ndio maana hamfanikiwi. Ukienda kwa Mwamposa, mtumishi, mimi sizai, anakuombea pale pap, mapepo yanatoka. Hapa anakwambia mwakani muda kama huu utakuwa na mapacha watoto wawili, mmoja utamwita Luka, mmoja utamwita Paulo. Amen, haleluya, amen. Kutumia pitu, mimi siwezi, siji kutoa mimba, sitoza. Mwamposa yupo, yaani Mwamposa ukienda pale anakuombea, hapa anakuambia mwaka kama huu mwakani, muda kama huu mwakani utakuwa na watoto wawili. Unataka mapacha mmoja, mapacha unakupewa mapacha. Wanawake wanalaa sana siku hizi. Babtale alituambia kwamba walipoenda kwa P Diddy, walipoingia ndani walibaki wanashangaa jengo lilivyo, jengo zuri nini, wabaki wanashangaa. Baadaye P Diddy akamfukuza mtu alikuwa anamfanyia massage, afu akaingia ndani. Sema mwishoni akasema kwamba walisahau kurekodi kwa sababu wabaki wanashangaa jengo vile zuri. Umeona? Diamond alisema mambo aliyofanya kwa P Diddy hawakuyaposti. Hakutakiwa kuyaposti. Ndivyo alivyosema. Haya, Lukamba yeye alituambia kwamba walipoingia kwa P Diddy, P Diddy akawaita wakaangalie movie juu. Huyo mtoto kutoka uta, Diamond kautaka.